Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki ndugu yangu mwenye unapata hii muda ya kusikiliza ujumbe huu. Na mara mingi tunatumia mahitaji, tunaita Mungu kwa njia ya maombi, tunazungumza naye. Lakini mara mingi Mungu wakati anataka kutujibia, anatumia kama njia mbalimbali, labda anaweza ongea na manabii, anaweza ongea na watumishi wake, sababu hao ndio ambao wanamwakilisha. Na mara mingi sana natakaka sana Mungu aongee na mie neno la Mungu. Na acha tusome neno la Mungu katika kitabu ya Maombolezo 5:1-2. Neno la Mungu linasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Ndugu yangu, nitaka nikutie moyo jioni ya leo. Kama mtu anakia kukuomboleza, maana anakia kukutia moyo, anakia kukufariji. Hakuna mtu mnaweza kia kukufariji na anakia na kuchekia na ulipata matatizo. Lakini wakati unaanza kucheka, maana na aibu yako inafika nje. Wakati unaanza kudharaulika, maana na aibu yako inafika nje, inatoka nje. Watu wote wanaanza kuiona, watu wote wanaanza kuiona. Maisha mingi tunaishi, Yesu anatufuchikia aibu tu ndugu yangu. Mungu Baba, ninaombea neno hili, zungumza na mtu moya jioni ya leo. Bwana, na uone yenye ilishampata na utazame aibu ya watoto yako, na yenye ilikuwa haki yao Bwana uirudishe. Biblia iko inaniambia hivi, aseme: E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Kuna ya shida yenye tunapataka sisi wa Kristo, unapopata magumu, kama unakosa kwa kukimbilia, kama unakosa msaada, njoo unakuta mtu anaenda kubafumu, anaenda ku Freemason, na mwingine anasema no, sitaingia mkanisa, hamuna Mungu. Wewe njoo hauna Mungu. Mwa ile kanisa mimi sisikia iniingie, wewe njoo uende vizuri. Unajua kama hekalu la Roho Mtakatifu haiko ile kanisa, lakini ni wewe. Najua kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakati tuko bien, hekalu unatazama matunda na matokeo utaiona na utaishi maisha ya miujiza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Mimi sijui nini nilishakupata. Sijue, lakini Roho wa Mungu ananiambia kama maisha haiende vizuri, haiendeki, kama maisha yanazorota kweli, uangalie kuna kitu ambao haiendeke tena. Ulikimbilia nani? Ulimkumbuka nani wakati ulipata shida? Je, ulimkumbuka Mungu au ulikumbuka shetani? Au uliona njia za Mungu au ukaona njia za Mungu au uliona njia za shetani? Sasa jikaze ufanye hii hatua kama uko unasikiliza ujumbe huu. Utazame aibu yetu. Unajua shida ni kitu kimoja. Nafasi ambapo Mungu anaona magumu yetu ni wakati tunatafuta uso wake, ni wakati tunamuomba, Mungu anasikia. Siku moja Ana, kitabu ya Samueli wa kwanza sura 1:1-10. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Elkana, alikuwa na wanawake wawili. Kiswahili ya Bukavu unaweza sema wanawake au banamuke bawili. Mmoja alikuwa anajifungua, yani alibarikiwa akizaa watoto, lakini mwingine Ana kukuwa anazaa. Lakini huyu mkubwa kila mara alikuwa anasokoza huyu Ana ambaye hakuwa anazaa na alikuwa tasa. Lakini huyu akaona si nafasi kwingine kwa nitakimbilia. Biblia inasema kila mara walikuwa wanaenda ndani ya hekalu wanatoa sadaka, wanafanya kila kitu, hakufika. Kuna ingine mambo tunafanyaka kila hatua tunafanyaka, lakini hauyafika kwa kile kitu kenye kinakusumbua, kenye haiko hitaji kwako, kwa mwingine iko hitaji. Sasa huyu mama alisumbuka na mwenzake mara muda mwingi sana alikuwa anakumtupia maneno, vile vinafikaka. Aibu inaweza onekana, unadharaulika na mliombea anaweza kukudharau, ndio dunia ile. Lakini usitazame mtu, angalia Mungu. Ana akajikuta siku moja anaingia mwekalu, akasema leo ni siku tofauti. Alikuwa kanaingia kila mara ndani ya hekalu, lakini hakuna siku alililiaka Mungu one aibu yangu. Lakini akaambia Mungu, mstari wa 10, anaambia Mungu, kama Baba ukinisikilia huruma, Baba kishi navyo kulile, ukinibariki na mie kiana umoja nitamtia mkanisa lako. Pale kukakuwa faida. Wakati unaona kwa shida inasumbuka, vitu vinazorota, ni lazima wakati unaanza kuomba, unaingia mviwango ya maombi, onesha kwanza na faida ya Mungu katika maombi yako. Onesha faida ya Mungu kwa kile kitu kenye uko unatafuta, kama kitafaidia Mungu, unaona venye Mungu atafanya. Biblia inasema na Mungu akamjibia na akamkumbuka.
Sasa nataka Mungu aone aibu yako. Mungu akiona shida yenye uko unapitia, Mungu akiona chanzo ya wewe kudharaulika, ndugu yangu, heshima itakukuia, kibali itakukuia, na hata na ahadi zenye Mungu alikuahidia yako utaziona na utaziishi. Mkumbuke kwa njia ya maombi. Ya tatu, neno la Mungu linatuambia hapa katika mstari wa pili, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Yenye ilikuwa haki yako, mwingine mgeni anafika na anaiona. Sababu gani? Au kutafuta uso wa Mungu, au kukimbilia Mungu. Wengine wako wanakimbilia ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza hautakuletea majibu, lakini unakuwa ongeza shida juu ya mahitaji yetu. Lakini Mungu ndio ana suluhisho moja. Mungu hana masuluhisho kuhitaji zako, lakini ana suluhisho. Kuna jambo Mungu atakutendea siku ya leo na maisha yako. Aibu ya miaka 10 inaondoshwa. Na neno la Mungu nasema na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Makafiri ni wapagani. Sasa nyumba yako inaanza kuwa mali ya mpagani, inaanza kuwa mali ya mtu mwenye aamini, mwenye amjue Yesu. Auone kama umeingililiwa ndugu yangu. Sasa mkimbilie Mungu. Usiku wa leo panda tena viwango ya maombi. Mwaimu akapanda viwango ya maombi. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Sambaza ujumbe huu. Naitwa kwa jina la Apôtre Baraka, naishi Kongo. Nampokea Yesu Kristo, ninamwamini na watoto wengi, na Mungu ametujalia hii neema, na muendelee kutuombea. Tunaamini ya kwamba Mungu atatupeleka mbali na atatujalia kupitia maombi yenu. Amen.